Wakala wa Hifadhi ya Chakula au NFRA ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo yenye jukumu kuu la kutunza chakula kwa ajili ya majanga yote ambayo yanaweza kujitokeza. Na sisi huwa tunanunua chakula wakati wa ziada kwa ajili ya kuweka akiba hiyo, na wakati wa upungufu wa chakula tunakitoa chakula hizo kwa kuuza kwa bei nafuu au kupeleka chakula bure. Sasa kutokana na changamoto ya mwaka huu kwamba kuna uzalishaji mkubwa na soko liko chini sana, serikali kuu imetoa shilingi bilioni 14 awamu ya kwanza. Kwa hiyo tumenunua mahindi zaidi ya tani 25, na kwa kweli baada ya wakati sisi tunanunua tumeface changamoto kubwa sana kwamba kuna mahindi mengi sana na kila mtu alikuwa na nia ya kutaka kuuza. Kwa hiyo baada ya kilio kikubwa sana cha wananchi, naishukuru serikali kwamba imeliona jukumu hilo kwamba kuna uhitaji wa kuongeza pesa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na hasa Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa kutoa bilioni 50. Kwa hiyo katika bilioni 50 hiyo ninaamini kwamba itapunguza kwa kiasi fulani pressure kwa wakulima. Nimebahatika kuzunguka sehemu zote ambazo tulikuwa tunanunua. Ukiangalia kama kule Ileje, kituo cha Isongole, mahindi yamejaa sana pale na wananchi wameweka pale mahindi, wanasema kwamba hawataondoka mpaka serikali inunue mahindi. Nimepita pale Laela, mahindi yamejaa, na nimepita hata kule Sumbawanga, Songea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba angalau serikali imeweza kusikia kilio cha wananchi kutoa hizo bilioni 50. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, sisi tunaenda kununua nyanda za juu kusini, hasa mikoa ya Songea, mikoa ya Ruvuma, Songwe, Njombe, Katavi pamoja na Rukwa. Na lengo hasa ni kuwasaidia wakulima wale wa kawaida. Ninaposema wa kawaida, maana yake kwamba tumekadiria kwamba mkulima wa kawaida anaweza kawa kati ya gunia the maximum 300. Kwa hiyo ndio hao watu ndio sisi tutawalenga kununua mahindi kwa hao watu, na wengine ambao tutanunua ni hivi wa vyama vya ushirika, kwa maana kwamba AMCOS, SACCOS pamoja na vyama vya ukulima ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo napenda nitoe wito kwa wananchi kwamba wawe patient, watulie, tutanunua mahindi. Na ningependa niombe kwamba wakati wa kununua wapunguze zile vurugu na wajaribu kutulia. Sisi tutajitahidi sana kufuata utaratibu ambao tutauweka tukishirikiana na serikali za mikoa pamoja na wilaya kuhakikisha kwamba wale watu ambao tutanunua kwao tunawafikia, hasa zaidi wananchi wenye kipato cha chini, hasa wakulima. Na sisi tuna vigezo tunavyotumia kununua mahindi. Tutanunua tu mahindi yale ambayo yanakidhi vigezo, kwa sababu sisi tunahifadhi chakula, hatuuzi. Hatuwezi kuhifadhi chakula ambacho ni hakijakidhi vigezo. Kwa hiyo naomba wananchi wazingatie vile vigezo, na sisi tutabezi sana kwenye vigezo. Na vile vile napenda nichukue nafasi kuwashukuru viongozi wote katika ngazi ya mkoa mpaka wilaya kwenye maeneo yale tulionunua, kwani tulishirikiana nao pamoja katika kutatua changamoto zile zilikuwa zinajitokeza. Kwa hiyo changamoto zilizojitokeza zimetupa sisi fursa au fundisho la kuangalia kwamba awamu hii ya pili tutaendeje kununua bila kusababisha changamoto zaidi. Changamoto naamini kabisa zitatokea, lakini hazitakuwa kama nyingi kama zile zilizotokea kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo na nyie wanahabari nawaomba tushirikiane, na panapotokea changamoto tuwasiliane ili tuangalie kwamba tunaweza kutatua vipi.